Achana naye bwana.
Kwa majina ninaitwa Wilfred Alfred Rugina. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia BAVICHA. Malalamiko yangu na kwa nini niko mbele yenu ndugu waandishi wa habari. Mosi ni kunyang'anywa uhalali wangu wa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambao unaendelea ndani mpaka sasa, na sijui sababu ni kwa nini nimenyang'anya uhalali huo. Ilikuwa mnamo tarehe 13 mimi nilichaguliwa na mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Taifa kuwa sehemu ya wawakilishi wale 15 ambao wanakuja kuwawakilisha vijana kwenye mkutano huu mkuu wa chama taifa. Mnamo tarehe 19 nilipokea barua ya mwaliko wa kufika ofisi za chama makao makuu zikinitaka kufika kusajiliwa kuwa mjumbe halali wa mkutano mkuu taifa. Lakini mnamo tarehe 20 saa 8 mchana nilifika ofisi za chama makao makuu Mikocheni kwa ajili ya kusajiliwa. Cha kusikitisha, katika wale wajumbe ambao tulishinda tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 jina langu halikuwepo, kwa sababu mimi ni kijana wa chama na ni muumini wa katiba. Nilianza kufuatilia swala hili kikatiba, nikaenda kumpata mtu ambaye alikuwa anaratibu swala hili la kuingiza wajumbe. Nilipokwenda kwake ambaye ni katibu wetu mstaafu wa Baraza la Vijana Taifa ambaye amestaafu, ndugu yangu Yohana Kaunya, aliniambia yeye alipokea matokeo yakiwa hivyo hivyo, ambapo jina langu halipo. Basi nikaambiwa niende kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara. Nikaondoka kwenda kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara. Nilipofika kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara, nikihoji uhalali wangu na kunyang'anywa kwangu uhalali wa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa wa leo, naibu katibu mkuu alisema analishughulikia, na mimi nikaendelea kuamini analishughulikia. Mwisho wa siku nikamuona mtu wa IT ambaye ni ndugu yangu Reji. Reji akashauri kwamba niletee presi, niletee ka video kana kuonyesha wewe ukiwa unatangazwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilichukua ile video nikapeleka mbele ya mtu wa IT ambaye ni Reji, nikafika nikampatia na akaweza kuangalia matokeo nikiwa ninatangazwa kama mshindi. Jana ndugu Benson Kigaila akaniomba nifike hapa saa 4 kwa maana swala langu atalishughulikia. Nimefika hapa ndugu waandishi wa habari saa 4. Nilipofika saa 4 nikaomba uhalali wa kuingia ndani, nikazuiliwa. Nilipozuiliwa nikampata naibu katibu mkuu, nikamuuliza, ndugu yangu, uliniambia nifike hapa, mbona mpaka sasa nimezuiliwa? Akaniambia swala lako tunalishughulikia. Nikaenda kwa mwenyekiti wangu wa kanda. Mwenyekiti wangu wa kanda ambaye ni Bibogo, Ezekia Bibogo Wenje, ambaye mimi natokea kanda ya Victoria, akanipeleka moja kwa moja kwa Mrema na kwa Kigaila. Kigaila akasema hili swala yeye linakuwa juu ya uwezo wake, kwa sababu mwenye uwezo huo wa kulitatua hili swala ni msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa Salum Mwalimu, ambaye ni naibu wetu katibu mkuu Zanzibar. Naibu katibu mkuu Zanzibar, nilipokwenda kwake akaniambia swala hili analishughulikia. Ndugu zangu, toka saa 8 swala hili linashughulikiwa. Lakini kwa nini nimewaita hapa waandishi wa habari na dunia nzima ijue kinachoendelea hapa Mlimani City? Ni kwamba sasa hivi kama mnavyoangalia ndani, zoezi linaloendelea ni la uhakiki wa wajumbe halali wa kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa chama taifa. Lakini cha kusikitisha, mimi ni sehemu ya wajumbe hao ambao wanatakiwa wawe sehemu ya maamuzi, niko nje. Sasa wanahakiki wajumbe wapi ambao mimi ni sehemu ya wajumbe ambao sijahakikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo waandishi wa habari nimewaita hapa kuwafahamisha hili linaloendelea hapa kwamba nimenyang'anywa uhalali wangu na mtu mwingine ambaye amepewa kwenye ile nafasi yangu ambayo mimi ni mshindi, ameingiwa mtu mmoja anaitwa Blessing Barabara ambaye sio mjumbe wa mkutano huo.
kisheria na kikanuni, kwa sababu mimi ni mshindi ambaye nilishinda kwa kura na nikaongoza mle ndani na nikatangazwa mbele ya mkutano mkuu wa baraza la vijana tarehe 13. Sasa ni nini kifanyike? Mimi ninawaomba waandishi wa habari, kwa sababu tumeshindwa, swala langu limeshindikana kutatulika ndani. Niombe sasa waandishi wa habari, swala hili ninyi mtusaidie kulifikisha sehemu husika au kufikishia umma wa Watanzania kwamba mpaka sasa mimi nimenyang'anywa uhalali wangu wa kuwa mpiga kura kwenye mkutano wetu mkuu wa chama taifa. Asante.
Tarehe 19 umesema kwamba ulipewa barua. Hiyo barua ilikuwaje wakati sio mjumbe?
Sikupewa barua. Unapokuwa mjumbe unaacha namba zako za simu. Kwa maana unapoacha namba za simu, nilipokea message inayonitaka nifike makao makuu ya chama.
Alikutumia nani mzee?
Message alinitumia Kaunya ambaye ni katibu wetu mstaafu wa Baraza la Vijana Taifa.
Sawa, na umesema kwamba kuna mjumbe amechukua nafasi yako.
Ni nani hasa ambaye
Taarifa hizi umezitoa wapi na una uhakika upi kwamba yule mjumbe amechukua nafasi yako?
Ndugu waandishi wa habari, nilibahatika pia kufika kwenye ile karatasi ya wajumbe ambao wanatokana na Bavicha. Nilibahatika kuangalia kwenye, maana tunapokuwa kwenye uchaguzi wagombea 90% unakuta tunajuana. Kwa hiyo moja wa wagombea wale ambao walikuwepo pale, wagombea ambao walikuwepo pale tunajuana. Kwa hiyo wale tulioshinda wote bahati nzuri nawafahamu kwa majina na kwa sura zao. Kwa hiyo nilikuta jina lingine ambalo hakuwa sehemu ya ushindi ule. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa ninadiriki kusema mjumbe mmoja ambaye ameingizwa kupitia Bavicha ambaye ni Blessing Barabara sio mjumbe halali, kwa sababu hana uhalali wowote. Kwanza alijiondoa mbele ya mkutano mkuu. Kwa mujibu wa kanuni zetu za chama na miongozo na katiba yetu ya chama, unapojiondoa mbele ya mkutano mkuu wa chama taifa au mkutano wowote ndani ya chama, unakosa uhalali wa kupigiwa kura.
Ulivyohoji kuhusiana na barabara ulijibiwaje?
Nilijibiwa swala langu linashughulikiwa.
Ulipeleka malalamiko kwamba barabara amechukua nafasi yako?
Nimewasilisha. Unapofika kwenye ofisi ya naibu katibu mkuu bara, mantiki yake nimelalamika.
Na ni wewe tu ambaye umepoteza uhalali wa kupiga kura au kuna wengine wana malalamiko pia kama wewe?
Sitaki kuzungumzia watu wengine, japo changamoto hizo zilikuwepo asubuhi. Sasa sijajua zimeshatatuliwa au la. Kwa sasa nizungumzie yangu ambayo haijatatulika mpaka sasa.
Wewe ni timu nani, Lissu au Mbowe?
Clip unayo?
Mimi ni timu Mbowe, na niweke wazi, ndugu waandishi wa habari, niwaweke wazi, chama hiki kama tumefika hatua hii ya kuwa kuna watu leo kwenye hiki chama wana uhalali na wengine hawana uhalali. Leo mimi nimefanyiwa haya na aliyenifanyia ni Kaunya kwa sababu ni timu Lissu. Kwa nini amenifanyia hivi? Amenifanyia tu kwa madhumuni kwamba mimi ni timu Mbowe na amenishughulikia tu. Na kwa nini ninasema hivi, ndugu waandishi wa habari? Tumefika sehemu mbaya. Leo timu Lissu wao wanajiona kwamba wana uhalali wa maamuzi kwa chama hiki na wako halali kwa kufanya jambo lolote, kitu ambacho wanakiuka misingi na katiba ya chama chetu.
Clip unayo? Clip unayohitaji?
Ila ulisema kwamba mwenye uwezo wa kuamua ni Mwalimu, alikuwa msimamizi wa uchaguzi. Sasa Salum Mwalimu unaamini kwamba anafanya kazi kwa ajili ya kusaidia timu Lissu.
Salum Mwalimu ameniambia analishughulikia toka alipoanza kulishughulikia saa 8 mpaka ninavyozungumza na ninyi ndugu waandishi wa habari, sasa hivi simu yangu inanionyesha ni saa 1:42.
Kwa hiyo tatizo kubwa ni Salum Mwalimu.
Kwa maana ya jinsi ambavyo naibu katibu mkuu alivyolielezea kwamba mwenye uwezo wa kulitatua hilo ni msimamizi wa uchaguzi. Kwa maana hiyo sasa, msimamizi wetu wa uchaguzi wa baraza la vijana, mkutano mkuu wetu wa baraza la vijana uliofanyika tarehe 13, alikuwa ndugu Salum Mwalimu ambaye ni naibu katibu mkuu bara.
Kwa hiyo sio Kaunya, ni Salum Mwalimu ndio ana shida kwenye.
Majina yako?
Salum Mwalimu sitaki kumuingiza katika hili, ninayemuingiza katika hili ni Kaunya ambaye aliingiza majina yale feki ambayo sio mjumbe halali wa mkutano huu. Majina yangu ninaitwa Wilfred Alfred Rugina, mimi ni mwenyekiti wa chama kata ninayotoka huko Nyamagana, jiji la Mwanza.
Taje
Kata inaitwaje?
kata.
Kata inaitwa Mbugani.